Kesi inayomhusisha rapa Sean Diddy Combs na mwimbaji Cassie Ventura imepata sura mpya baada ya mwanaume aliyekuwa akitoa huduma za kingono kwa malipo, yani male escort, Clayton Howard kufungua madai mapya mahakamani akitoa tuhuma nzito za usafirishaji wa binadamu, dawa za kulevya na unyanyasaji wa kingono. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizoripotiwa na vyombo vikuu vya habari nchini Marekani, Clayton Howard alifungua kesi mwezi Julai mwaka 2025 akidai kuwa aliajiriwa na Diddy kwa shughuli za kingono zilizoitwa freak-offs. Alitumika katika matukio ya kingono ya kibiashara kwa zaidi ya miaka 5. Alisafirishwa kati ya majimbo mbalimbali kwa madhumuni ya ukahaba. Howard anadai alikutana na Diddy akiwa anatumia jina la utani la Dev. Katika hati ya kesi yake, Howard anasema alilazimishwa au kupewa dawa za kulevya aina ya ecstasy wakati wa matukio hayo. Alidanganywa na kudhibitiwa kisaikolojia. Alipitia mazingira ya unyanyasaji wa kihisia na kimwili ndani ya uhusiano alioita wa sumu. Howard pia anamhusisha Cassie Ventura kwa madai binafsi akisema kuwa alimpa maambukizi ya ugonjwa zinaa, yani STD. Alipata ujauzito kupitia uhusiano wao na baadaye kutoa mimba bila kumjulisha. Baada ya tukio hilo, aliendelea kushiriki naye ngono bila kinga. Madai haya hayajathibitishwa mahakamani na yamekanushwa kwa sehemu na upande wa kesi kupitia mawakili wake. Howard anasema kutokana na matukio hayo anasumbuliwa na maumivu ya muda mrefu ya kimwili, ana matatizo ya kisaikolojia yani trauma na msongo wa mawazo. Amepoteza kipato na fursa za kazi, anapata gharama kubwa za matibabu na ameathirika katika maisha yake ya kila siku. Cassie Ventura amewasilisha hoja za kisheria kutaka kesi hiyo itupiliwe mbali, akipinga uhalali wa baadhi ya madai. Diddy kupitia timu yake ya mawakili amekwisha kukanusha tuhuma nyingi zinazohusishwa naye katika kesi mbalimbali zinazoendelea. Cassie Ventura pia ameripotiwa kuhama nchini Marekani baada ya makubaliano ya kesi awali ya dola milioni 30 na Diddy. Madai ya Howard yanakuja wakati Diddy tayari akikabiliwa na kesi za shirikisho zinazohusiana na usafirishaji wa binadamu na ukahaba. Mashahidi na watu kadhaa waliodai kushiriki katika freak-offs parties, uchunguzi mpana wa serikali kuhusu shughuli zake za zamani. Kesi ya Clayton Howard inaongeza sura mpya kwenye sakata kubwa linalomzunguka Diddy na Cassie, lakini ni madai ya upande mmoja, bado hajathibitishwa mahakamani na pande zote husika zinapinga sehemu kubwa ya tuhuma hizo.